Mgeni wetu karibu,
Mgeni wetu karibu,
ujisikie nyumbani.
ujisikie nyumbani.
Mpendwa wetu naibu,
Mpendwa wetu naibu,
umetokea bungeni, tunayo kila sababu kukukaribu nyumbani.
umetokea bungeni, tunayo kila sababu
Kwa siku ya leo mimi nitatoa ahadi ya kushiriki pamoja na wana Mwakibete kwenye ujenzi wa madarasa, lakini pia madarasa yale yanayohitaji sakafu, sisi tutaleta hapo mifuko 100 ya simenti. Tutaleta hapo mifuko 100 ya simenti na tutaileta ndani ya wiki hii. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutautaarifu uongozi na itakuja kukabidhiwa. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tumeshiriki pamoja nanyi wana Mwakibete, ili msije mkaona sasa wanapiga maneno tu kutuhamasisha, lakini na sisi tuko tayari kushirikiana pamoja nanyi. Pamoja na mchango huo, tutaendelea kushirikiana kwa hizi changamoto nyingine zilizotajwa hapa. Tutaendelea kuzungumza na ndugu zetu hapa na pale ili tuhakikishe watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri na wao waweze kufaulu vizuri, na kama hivi shule yetu ya Mwakibete iko hapo karibu kabisa, waweze kwenda hapo wakajipatie elimu ambayo na yenyewe inatolewa bure. Lakini leo pia asubuhi nilikuwa kwenye shule ya sekondari Mwakibete. Kule nako nimepata habari njema za wana Mwakibete, namna mnavyojitoa kwa hali na mali na kwa nguvu zenu na kwa mawazo yenu ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Nafahamu kwenye shule ya sekondari mmejenga madarasa, mmefanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana. Na nafahamu kwamba mnashirikiana vizuri na viongozi wenu. Ndio maana viongozi wakija kuomba michango ama kusema tushirikiane kwenye hili na lile, basi hata ninyi mnaweza kujibu vizuri kwa kutoa michango hiyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu wana Mwakibete, lakini pia ninawapongeza sana kwa michango mnayoitoa ili watoto wetu wasome vizuri. Na sasa nimepata fursa ya kupitia kwenye shule ya msingi Ivumwe ambayo nayo wameeleza changamoto zao, lakini pia wameeleza mambo mazuri ambayo wazazi mnayafanya. Nimeonyeshwa pale madarasa ambayo yamejengwa kwa nguvu zenu, nimeonyeshwa pia vyoo vya wanafunzi ambavyo vimejengwa kwa nguvu zenu. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri wana Mwakibete, na mimi ninawapongeza sana kwa hilo, kwa utayari kushiriki katika shughuli za maendeleo. Pamoja na pongezi hizo, nimesikia kwamba ziko changamoto za watu wengine kushiriki kwenye mambo kama haya ya kuchangia maendeleo ya elimu, wakisema kwamba serikali imesema elimu ni bure. Ni kweli elimu ni bure, lakini elimu kuwa bure haimaanishi mzazi pale ambapo uongozi unaona uchangie katika miundombinu useme mwanangu ameambiwa atasoma bure. Ni kweli mwanao hatadaiwa ada wala hatadaiwa ile michango inayohusiana na yeye kupata taaluma. Lakini michango hii ya kijamii tuendelee kushirikiana kama ambavyo mmekuwa mkifanya, na wale wenzetu ambao wanaona pengine kuto kushiriki pia ni jambo zuri, si vizuri ndugu zangu, tuendelee kushirikiana pamoja, tuwape ushirikiano kama ambavyo wale wenzetu walioko kwenye jamii wanaendelea kutoa ushirikiano mzuri. Ndio maana tunaona madarasa na watoto wetu wote wanaweza kusoma hapa.
Ni tamati wa chama, kalamu twaweka chini, yote tuliyoyasema, tusaidie yakini, kuzidisha taaluma, Ivumwe tuko makini, naibu kwetu karibu, ujisikie nyumbani, ujisikie nyumbani.
Tamati wa kalamu twaweka chini, yote tuliyoyasema, tusaidie yakini, kuzidisha taaluma. Ivumwe tuko makini, naibu wetu karibu, ujisikie nyumbani.
Haya, ongeza kigelegele tena.
Sasa mnarudi.
Haya, unarudi kwa saluti, piga saluti, saluti, saluti.
Mnarudi.
Saluti, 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 saluti.
Mnarudi tafadhali. Mnarudi, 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 mnarudi.